Kwa sababu ya nini? Ya uzima wao na kuishi maisha miaka mingi na kuishi miaka yenye ushindi. Kuchukua mchanga, uokote mchanga kule, kwa sababu michanga nyingi inahuzunishwa na wafu, watu waliokufa, kwa sababu unakuta kwamba mchanga utarudi kwa mchanga, so utakuta ule mchanga labda kuna mtu alizikwa mahali pale, hujui kama hala kuna ni unaochukua sasa labda ni mwili wa mtu ama hujui ni huu mchanga una maana gani, ama umefanyiwa madhabahu fulani. Una
Hello guys, is your girlfriend here na tuko ndani ya Peninah Rasugu Media. Guys, kama huja subscribe, make sure umesubscribe na umefinya kengele hapo chini. Leo tumetafuta Bishop Israel Yohana, manake kuna mambo ina trend pale TikTok, Facebook, inatambaa sana na watu wanauliza inamaanisha nini. Tumeona pasta mmoja anayejulikana kama PASTOR EZEKIEL akiambia watu waokote mchanga wakiweka kwa makaratasi. So tumetafuta Bishop Israel Yohana aweze kuzungumzia hii maneno na tujue maana yake. Karibu sana Bishop.
Asante sana ndugu mtazamaji, popote unaponitazama, na watu wengi wananitazama pale pembe zote za dunia. Kuna watu wanatazama kutoka South Africa, watu wanatazama, wengine wako Zambia, wengine wako sehemu za nini, wametapakaa hata Msumbiji, Tanzania, Uganda na pia sehemu za Europa. Kuna watu ambao wananitazama, kuna wengine wanatazama wakiwa France, kuna wengine pia wamenitazama wakiwa sehemu za Ujerumani, kuna wengine pia Marekani na Britain, Canada na sehemu zote za ulimwengu, na maana Mungu amewezesha watu kusambaa dunia kote, na nikasema kwamba Kiswahili sasa kinaenda kama lugha ambayo inaenziwa na watu wengi sana katika ulimwengu, maana kuna watu na pia Waswahili, watu kama wa Afrika Kiswahili nafikiria kinakolea kwa ndani kwa haraka sana, na kuna watu wako sehemu nyingi sana duniani hapa na wanaongea Kiswahili, na nimekuwa nikipokea simu kutoka all over the world, na nimeona Mungu akifanya kazi yake na akiwatendea watu na hata kuwafungua watu. Na siku ya leo ningetaka labda tuzungumze, maana mimi ni mwalimu wa kiroho, mwalimu wa Biblia na pia ni mshauri wa mambo ya kiroho. Maana yake neno la Mungu linasema kwamba watu wangu wanapotea kwa sababu ya kukosa maarifa. Na siku hapa kumshtumu yoyote, na mimi niko tu hapa kufungua watu macho na kuwafundisha neno la Mungu. Na maandiko yanasema kwamba siku za mwisho kutatokea manabii wengi na kutatokea manabii wa kweli na manabii wa uongo. Sasa wewe fungua macho yako ya roho na ujue nabii wa kweli na kisha ujue nabii wa uongo, kwa sababu nao njia ya kwenda mbinguni ni njia nyembamba, na hapo lazima watu wapate ufunuo. Njia ya kwenda mbinguni ni njia nyembamba, na njia nyembamba itahitaji watu wachache, kwa sababu ni njia ile ya kustruggle, ni njia ile inahitaji watu ambao wamejikana na wameamua kwenda. Na njia pana ni ya watu wengi, na mimi labda nataka nieleze maana ya njia panda na njia nyembamba. Njia nyembamba ni ya watu ambao wanatafuta Mungu, ni watu ambao wanasoma Biblia, ni watu ambao wanajifunga na kuomba, na ni watu ambao wanatembea katika roho, na ni watu wamesema liwe na lilipo kwamba sitamwacha Mungu hata nipite katika shida, hata yaje mambo gani, sitamwacha Mungu, nitatembea na Mungu mpaka siku zangu za kuishi hapa duniani. Na njia panda ni hii ambayo watu hawataki kuomba Mungu, watu hawataki kusoma neno, watu hawataki kuokoka, watu wanataka miujiza, kutendewa, pokea nyota, pokea nyumba, pokea bibi, pokea mashamba, pokea pesa. Hiyo ndio njia inaitwa njia pana, njia pana. Na hiyo njia pana tunaita kwamba the way of prosperity. Kwa hivyo unapokuta kwamba mtu anafundisha the way of prosperity, tunajua kwamba hiyo ni njia pana ambayo si ya kwenda mbinguni, Hiyo ni ya kwenda kusimu, kwa sababu hata maandiko yanasema kwamba unaweza pata ulimwengu wote, itakufaidi nini kupata ulimwengu wote na mkose Yesu Kristo? So leo labda tutazungumzia habari ya mchanga, kuokota mchanga kuna maanisha nini spiritually, kuokota mchanga. Na labda mimi napenda kuangalia katika maandiko, useme mchungaji, wewe una chuki. Mimi sina chuki na mtu, lakini mimi ni jicho. Najua kwamba mimi ni jicho la Mungu, na jicho la Mungu lazima liangaze na lazima niambie ukweli, nisije nikaulizwa nyakati za mwisho, mbona watu wangu waliangamia na hukuambia ukweli. Napoangalia kuna kitabu kinaitwa Kumbukumbu la Torati 18 kuanzia mstari wa 10 hadi 12. Mambo ya mchanga katika Biblia yanahusishwa na kitu kinaitwa ushirikina, uaguzi na kuwasiliana na waliokufa. Hiyo ndio inamaanisha mambo ya kuokota mchanga. Unapookota mchanga, kwa sababu mchanga mara nyingi inatumika na wachawi. Mchawi unapoenda labda kwa sehemu kama ile ya Kisii, watu wanapoenda shambani, labda kama wewe ni mtu umeolewa kule kwa ile shamba na ni wa mama wa huko hakutaki na ni mtu mchawi ama hakutaki na anaenda kwa waganga, huwa anaambiwa huyo msichana atakapoenda kwa shamba, chukua hiyo mahali ambapo amekanyaga nyayo zake, enda kwa hizo nyayo zake, chukua hiyo mchanga kisha uniletee. Kwa hivyo anapochukua ule mchanga anapelekea yule mganga, wewe unaanza kufurafura miguu. Na utakuta wengi ambao wameolewa Kisii na watakikani namba kubwa huwa anafurafura miguu. Kufurafura miguu, yani imetumika mchanga kukuharibu wewe, ama mchanga kukumaliza wewe, ama kukuharibu destiny yako. Wewe mchanga unaenda unapeleka kwenye jiko, unachomwa chomwa, unachomwa. Sasa hiyo ni ishara ya kiganga. Na unakuta sehemu nyingi unapoenda kwa waganga, namba kubwa wanatumia mchanga. Hata wengine huwa wanalishwa mchanga, ile mchanga inawekwa chumvi ndani na mnaambiwa mkule. Na baada ya kuwa kula hamkulangi bure, mumetoa sacrifice ya pesa mingi sana na mnalishwa mchanga. Na mchanga kwa kawaida unakuta kwamba mchanga, unapokula mchanga kuna kitu na inherit ndani yako, roho ya nyoka. Kwa sababu kwa Biblia tunapoona kwamba mnyama anayekula mchanga ni nyoka. Kwa hivyo wewe unapolishwa mchanga unakutaga mara mingi una nini, roho ya nyoka inaingia ndani yako, na roho ya nyoka ikiingia ndani yako unageuka unakuwa mchawi, unageuka unakuwa mtu ambaye hutaki watu mambo mazuri. Na tu huyu mtu alimbona amegeuka namna hii, alikuwa mtu mzuri na siku hizi amebadilika, ana roho mbaya na roho chafu, hataki kuona watu. Hata ni mtu anaweza kutilia hata sumu katika nini, katika maisha yako na ufe, kwa sababu kile kitu ambacho amelishwa roho ya nyoka, yani ameweza kunini, ameweza kunini, yani ameweza kuwa connected na roho ya nyoka, na the spirit of a serpent. Hiyo ndio maana ya kukula mchanga. Na unakuta sasa watu wengi, unakuta sasa hata kwenye makanisa kuna manabii ambao wanaambiaga mtu, nenda ukachukue mchanga, lete mchanga, lete kwa madhabahu, chukua hii mchanga, niombee mchanga, kisha uende umwage kwa shamba lako. So kuna kitu ambacho mimi nahatarisha tu, natahadharisha tu watu kwa sababu ya nini, ya uzima wao na kuishi maisha miaka mingi na kuishi miaka yenye ushindi. Kuchukua mchanga, uokote mchanga kule, kwa sababu michanga nyingi inahuzunishwa na wafu, watu waliokufa, kwa sababu unakuta kwamba mchanga utarudi kwa mchanga. So utakuta ule mchanga labda kuna mtu alizikwa mahali pale, hujui kama hala kuna ni unaochukua sasa labda ni mwili wa mtu, ama hujui ni huu mchanga una maana gani, ama umefanyiwa madhabahu fulani. Wewe unachukua ule mchanga kisha unapeleka kwa mchungaji. Na unapopeleka kwa mchungaji upeleke bure. Unapeleka na unapeleka na dhabihu labda shilingi 7,000, unapeleka na dhabihu ya 5,000, ama unapeleka na dhabihu ya aina yoyote, hata wengine unapeleka na dhabihu ya milioni 1. Unapopeleka ule mchanga, alafu unaambiwa chukua ule mchanga, enda kumwaga kwa shamba yako. Unapomwaga kwa shamba yako, jambo la kwanza katika hiyo shamba unakwanga umepanda madhabahu ambayo si yenu, si ya kiungu. Na ndio nakutaga mashamba mengi ambayo mchanga umechukuliwa, umetolewa mahali fulani, umekuja kuwekwa mahali pale, kwa sababu mahali uliotolewa labda inakuwa kwamba ule mchanga sehemu hiyo ilikuwa ni makaburi ya watu.
So unapolete katika shamba yenu, kunaanza kuingia roho wa kifo katika manini familia. Unaona watu wanaanza kufa kufa tu kienyeji kienyeji. Wewe unakuta huyu amekufa, huyu amekufa. Wewe ulienda ukaokota mchanga mahali ulishurutishwa na nabii fulani, chukua mchanga, alafu unapoleta kwenye madhabahu mchanga, ati nabii anakuambia ameombewa, ameombea, alafu anakuambia nenda peleka kwenye shamba yenu. Hiyo ni uchawi, that is witchcraft. So unapopeleka katika shamba yenu, lazima majanga yapatikane katika shamba yenu, lazima tu yapatikane, kwa sababu unakutaga huo mchanga haujui kiini cha ule mchanga, hujui imetolewa wapi. Unamwaga katika shamba yenu, unakuta sasa katika hiyo shamba watu wanaanza kuchukiana bure, wanaanza kuuana bure na wanaanza hata kuuana tu kwa sababu ya shamba, kwa sababu huo mchanga kuna madhabahu fulani yalipandwa mahali pale ambao ni ya kichawi. So kuna hatari sana ya kuambiwa na mchungaji yoyote, okota mchanga lete niombee. Mimi napozungumza hivi nazungumza under experience, nazungumza under experience kwa sababu kuna wakati nimeshaalika mchungaji kwenye madhabahu yangu. Nakumbuka wakati huo nilipokuwa nahubiri, kuna mahali nilipokuwa nahubiri na nilipokuwa nahubiri sehemu fulani ya Mombasa, na nikawa nimeanzisha kanisa mahali pale. Niliita mchungaji fulani aje kwenye madhabahu aje kuomba, kwa sababu nilikuwa nafikiria ni mchungaji mzuri, rafiki yangu, na sikuwa nimemjua kiundani. Nilikuwa naona kwamba watu wanamsifu. Sasa nikasema huyu kwa vile anavyosifu nitamwalika aje ahubiri kanisani. Alipokuja kuhubiri, aliamuru washirika waende wakote mchanga nje na walete kwenye madhabahu pale, na akawaombea. Mimi nikashindwa hii ibada namna gani? Lakini baada ya hapo, kuanzia Jumapili iliyofuatia, washirika waliokuwa kanisani, kanisa ambalo liko na watu 500, Jumapili iliyofuatia niliona washirika 52 kati ya watu 500. Wengine nikashindwa wameenda wapi? Unapopigia huyu, unapopigia huyu mwingine sijui amepata ajali, unapopigia huyu mwingine sijui amekuwa mgonjwa, unapopigia huyu sijui ameenda kwa matanga, unapopigia huyu sijui amepata na nini. Yani kukaingia tu roho ya kuchanganya watu kwenye kanisa, na watu wakapotea potea kanisa, na kanisa likaenda hivyo mpaka nikalifunga. So mimi sisapoti ibada yote ya mchanga, na kuna hatari. Nataka labda tuingie katika kitabu cha katika Biblia tena nikusome neno moja katika Wakolosai 2 mstari wa 8 inasema hivi: jihadharini mtu asije akawateka kiimani na udanganyifu mtupu kufuatana na mapokeo ya wanadamu. So katika njia nyingine, wakati mnaamuriwa kuchukua mchanga, you are being connected, unakuwa kwamba connected kwa madhabahu ya mwanadamu binafsi, madhabahu ambayo si ya kiungu. Umekuwa connected kwa madhabahu ambayo ni ya mwanadamu, ama in the other way unakuwa brainwashed, hautaelewa kile unachoambiwa kizuri na kile kibaya. Mara nyingi unakuta sasa ni kama kupumbazwa kwa akili. Mtu anapopumbazwa kwa akili anaweza fanya chochote na atakuabudu mpaka miaka yako yote, na ni kama maagano, kufanya agreement na huyu mtu kwamba nitakuwa mtumwa wako miaka yote. Na ndio nakutaga mara mingi napofundisha hapa, kuna watu ambao ni watumwa mahali, unakuta anaingia pale kwa comment anaanza kutusi, anaanza kutukana, kwa sababu ukiona mtu anatukana mtu huyo ni mtu wa mwili, si mtu wa roho, kwa sababu Biblia inasema kwamba vita vyetu ni vya roho, si vya kimwili. Kwa hivyo mtu anapokutusi kwa sababu yeye ni mshirika wa mtu fulani, inamaanisha kwamba huyo mtu hamwabudu Mungu, anaabudu yule mshirika, anamwabudu yule mwanadamu. So kuokota mchanga, mtu yeyote anapouokota mchanga, anapoamuru kuokota mchanga, anawaingiza katika maagano ambayo si ya kiungu, maagano ambayo ni potofu, ambayo si ya kiungu. Na watu wengi wameingizwa katika yale maagano, wengi wanapitia hali mbaya sana, kwa sababu wakati mwingine wewe umekuwa connected na watu waliokufa.
Bishop, tumekuwa tukiona wachungaji wengi wakiambia watu chukua chumvi utumie kwenye biashara yako urudishe nyota. Hiyo inafaa ama ni miungu pia?
Nataka niuliseme kuna kitu kinaitwa mchanga. Mchanga, jambo la kwanza, mchanga nimewaambia kwamba ni maagano ambayo ni kuwa, yani ni kuwa connected Na waliokufa. Kufanya maagano na waliokufa. Na kuna kitu kinaitwa chumvi. Biblia haijazungumza habari ya chumvi hii ya karatasi. Biblia inasema nyinyi wenyewe ndio chumvi ya ulimwengu. Nyinyi wenyewe ndio chumvi ya ulimwengu. So anapozungumza habari ya ladha, inazungumza habari ya ladha, nyinyi wenyewe maisha yenu yawe na ladha. Sio usistruggle, hapana, katika maisha. Usioteseke katika maisha. Maisha yako kuwa na ladha ni kumaanisha nini? Kuwa na ladha ni kumaanisha kwamba hata kama umeokoka, hujaokoka uwe mtumwa, hujaokoka uteseke, umeokoka, jambo la kwanza ufurahie pia wokovu wako. So kuna kitu kinaitwa chumvi. Mimi naambia watu habari ya chumvi. Kama unataka biashara yako iishe na uwe masikini kabisa, enda chukua chumvi, nyunyizia biashara yako. Sikatai, utakaponyunyiza mara ya kwanza wateja watakuja na watakuja wengi sana, lakini baada ya hapo, kwa sababu umekuwa connected na uchawi, umekuwa connected na uganga, kuna kitu nakwambia kwamba kitu cha shetani sio permanent. Miujiza ya shetani si permanent. Miujiza ya uganga si permanent. Pia nayo iko na consequences zake, na consequences ni kubwa, kwa sababu wewe maisha yako yote utakuwa mtumwa. Utakuwa mtumwa miaka yako yote, utakuwa mtumwa wa waganga miaka yako yote. Na watu ambao wamechukuliwa, wamepatiwa chumvi na wakafanya kazi na chumvi, unakutaga yani yule mtu tu wakati alipokuwa connected na hiyo roho ya kiuganga, huyo mtu atatembea kwa waganga miaka yake yote. Akitoka hapa leo Kitui, utamkuta yuko Mombasa. Akitoka Mombasa utakuta ndio huyo amerudi nini, ameenda sehemu za Sumbawanga, Tanzania. So maisha yake itakuwa anazunguka, anaenda kwa huyu mganga, anatoka kwa huyu mganga, anaenda kwa huyu mganga, anatoka kwa huyu mganga. Na nini atumia? Anatumia pesa. Na baada ya kutumia zile pesa utakuta kwamba katika maisha yake kitakachomalizikia ni mateso na uchungu na magonjwa na shida, na atateseka miaka yake yote. Na mtu ataniuliza hapa ati kwa nini watu wengine wanatajirika na uganga? Kuna wako, nataka niwaambie kitu kimoja. Wale wote unaona matajiri wanasema ni matajiri na utajiri wao hujatokana na Mungu. Huyu mtu vizuri umuendee, umuulize maisha yake yako namna gani. Yule mtu atakwambia hata ni heri niwe masikini kuliko utajiri wao niko nao. Namba kubwa ya hawa watu ni wagonjwa. Nambari kubwa ya hawa watu nakuta wengine wako na kansa, wengine wako na depression, wengine wako na diabetics, wengine wako na asthmatic. Hakuna mtu ambaye amepata utajiri wake kwa mganga ambaye ana amani moyoni, hana amani. Wengi wao halali usingizi, wengi wao hawalali usingizi. Wengi wao unakuta usiku mzima mtu labda atalambwa na nyoka usiku mzima. Wengine wao usiku mzima analala akilisha mapepo usiku mzima, eh? Wengine wao analala na mapepo usiku mzima, eh? Kama ni mwanamke unakuta analala na wanaume ambao hawajui usiku mzima, eh? Huyu anaingilia hapa, huyu anaingilia hapa, huyu anaingilia nyuma, huyu anaingilia mbele, Usiku mzima, na ni watu ambao hawaoni. Ni kwa sababu ya utajiri ambao uko nao, na huo utajiri pia uko na masharti yake. Kuna wengine unasikia kwamba yeye analetwanga tu wanawake ambao hawajui, kazi yake tu ni kupanga laini, ni kufanya mapenzi nao mpaka asubuhi. So yule mtu akiamka asubuhi amechoka sana, mawazo yake amechoka sana. So usifurahie ule utajiri wa uganga, uko na masharti. Na masharti yake ndio watu huwa wanakosa kutimiza. Na hiyo masharti unapokosa kutimiza, basi kifo kinangoja mlangoni. Na unakutaga matajiri wengi anapokosa kutimiza masharti, yani kifo chake kinakujanga tu ghafla, unashangaa kimekuja namna gani, eh? Unasikia tu labda yeye ameondoka tu hivi na gari lake, amepata ajali, amekufa. So shida ni wale ambao atakaowacha hapo, kwa sababu hao hawajui kiini cha utajiri huu.
Hao ndio watateseka miaka yao yote, kwa sababu vitu ambavyo vimewachwa vya uganga haviwezi saidia mtu. So unless wewe ufuate nyayo hiyo hiyo ambayo baba yako alifuata, ama ufuate nyayo hiyo, na unakuta nyumba nyingi ya wale ambao wanatumia uganga, na mimi niwapatie mfano, nenda Eastleigh. Eastleigh, utajiri mwingi wa wale watu wa Eastleigh wingi hujatokana na Mungu, hapana. Na ndio nasema huko Eastleigh unaweza enda tu uone pale kwa gate, ukishaingia tu kwa gate kuna kiwete mmoja pale na wheelchair. Kuna kiwete yuko pale kwa mlango na wheelchair, na amepooza tu, yeye yuko tu pale. Unadhania kwamba huyu anakuja kuwekwa pale aombe pesa? Hapana, huyo ndiye analinda hiyo mali, huyo ndiye amesacrifice kwa sababu hiyo mali. Kwa hivyo lazima akae hapo ndio hilo jengo lilete pesa. Asipokaa hapo hilo jengo halitaleta pesa. Na lazima amshwe yuko mahali pale. Nao kwa majumba utakuta unaweza ingia kwa kijumba kimoja, hiyo kijumba hakifunguliwangi. Hapana, hiyo kijumba kuna wale wanaoleta pesa ndani. Kuna wengine ni majoka ambao wamewekwa mahali pale, wanaoleta pesa mahali pale. So utakuta tu kuna watu tu unakuta kwamba huyu mtu unapomuona tu yuko na amani, lakini hana amani. Hapana. Kuna matajiri wengi sana hata kwa serikali hapa. Kuna matajiri wengi sana hapa kwa serikali. Na mimi hata labda mimi leo hata sitaji mtu. Lakini nawaambia tu kuna wale watu nakutaga, yani yeye yuko mahali pale ako na utajiri mwingi, lakini yeye mwenyewe ako na stress ile ya ajabu. Yule mtu yani hajui amani ni nini. Hapana. Na unakuta ule utajiri hauwezi saidia mtu yoyote kwa sababu kuna masharti yake. Ndio nakwambia kuna matajiri wengine hata hawezi kupatia 500 watu walale njaa. Hizo pesa zake ziko na masharti. Huyo hata akikuta wewe umefukuzwa kwa nyumba, umefungua kwa nyumba ama una chakula ya kukula, kupatia 200 hawezi. Maana si utajiri wa kiungu, una masharti yake. Na wewe utajiri ni mbaya sana kwa sababu unakutaga aidha utakuta kuna watoto umezaa, wale watoto wanakaaga tu ni kama wamepooza. Wengine hata wajielewi, wanakaa tu kama wanapiga piga magita, midomo imekaa hivi. So utajiri wote ambao si wa kiungu hauna faida zake, maana utalipia mpaka kufa kwako. So roho, kitu kinaitwa chumvi, wote wanaotumia chumvi, hiyo ni roho ya kichawi. Chumvi ni roho ya kichawi, na hata kama una nabii yoyote unanisikia hapa, labda utadhani nitaharibu kazi yako, lakini ni roho ya kichawi. Mimi nikianza huduma, hata nikiwa mtoto wa huduma, hakuna kitu sikujaribu, lakini nikafika mahali nikajua kumbe hii ni roho ya kichawi. Naangalia wengi wanaotumia chumvi, hata kama ni wachungaji wanaotumia kanisa, makanisa yao haikuangi, wanaotumia chumvi, makanisa haikui, hapana. Unaulizanga kwani washirika wanaendanga wapi? Na yeye anatumia chumvi, anaombea watu, anapata pesa, lakini kanisa washirika hawaongezeki. Pesa hazimsaidii. Yule mtu ako na shida chungu nzima.
Na kukunywa anointing.
Kukunywa anointing ni kuwa brainwashed. Kukunywa anointing ni kuwa brainwashed. Mtu yoyote ambaye ameshanyweshwa anointing oil huwa anakuwa brainwashed, na ataishi kuabudu mwenye amemunywesha anointing oil miaka yake yote. So unapokunywa anointing oil unaanza kuabudu miungu. Kuabudu miungu inamaanisha kwamba unaanza kuabudu yule ambaye amekunywesha. Utamuona kama Mungu kwako. Utamuona kama Mungu kwako na utamwabudu siku zako zote. Na atakufanyia chochote ambacho atahitaji kufanyia, maana anakucontrol wewe, umekuwa mtumwa wake.
Kuna kanisa tulijaribu kufanya uchunguzi na tukaenda pale tukaona wametengeneza maji wakaweka anointing ndani na ile maji imeandikwa anointing. Like wamechanganya maji na anointing, wanapea watu wanakunywa, anakuambia utapona.
Ndio mimi nimesema hapa anointing oil haikunywiwi. Anointing oil haikunywiwi. So wale watu wote wananyweshwa anointing oil huwa wanakuwa connected na madhabahu fulani, ama katika njia nyingine unakuanga brainwashed. Ni njia moja ya kutojua kwamba jina la Yesu haliponyi.
Ni jina moja ya kusema jina la Yesu haliponyi. Kwa sababu na unapoangalia kwamba katika Yohana 4 mstari wa 24 inamaanisha kwamba Mungu ni roho na wamwabuduo wamwabudu katika roho. Kwa hivyo ukimwabudu katika roho, jambo la kwanza elewa kwamba uponyaji unapatikana katika Roho Mtakatifu. Na huo Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni Mungu. Roho Mtakatifu ni Yesu Kristo. Kwa hivyo inamaanisha kwamba jina la Yesu ndio linatosha kuponya, jina la Yesu ndio linatosha kukomboa, jina la Yesu tunapoliita maisha yetu yanabadilika. So inapofuatia vitu vingine, chumvi, kukunywa anointing oil, sijui chukua mchanga, fanya nini, hiyo yote katika Biblia inalinganishwa na uganga. Nafikiri nimewasomea maandiko, nimewasomea na Kumbukumbu la Torati 18, 10 na 12, Wakolosai 2 mstari wa 8, na pia tumalize na Yohana 4 mstari wa 24. Nafikiri utaelewa Mungu vizuri. Kuna watu wanaoabudu watu, hawaabudu mwanadamu yote. Kwa sababu unapoanza kuwafuata Mungu wanadamu, basi wewe na Mungu mnawachana. Kwa hivyo baraka utakazopokea si baraka za Mungu. Utapokea baraka za wanadamu ambazo ziko na kikomo. Na baraka zile zikifika kikomo, unamaanisha kwamba sasa wewe utahangaika, utakuwa mtumwa wa yule mtu miaka yako yote. Na nitapoongea saizi, kuna watu watumwa mahali katika makanisa, ni watumwa tu, wako pale hata wajielewi wanafanya nini. Lakini ukauliza nini, wanaimba tu wimbo wa pastor wao tu. Kuanzia January to January. Utakuta mpaka ameweka kalenda ya pastor wake wapi? Kwa nyumba. Wengine unakuta kwamba yeye wana nini katika nyumba yake picha za pastor zimejaa kila mahali. So yule mtu hakuna kitu kingine anajua, anajua pastor wake peke yake, hajui Mungu. Na neno la Mungu linasema kwamba sisi ni taa ya ulimwengu. Mungu alituita kama taa ya ulimwengu, tuangazie watu, tuwaonyeshe nuru, tuonyeshe njia, tuambie kwamba Yesu ndiye njia. Ndio sababu mimi naambiaga watu kanisani, mimi msiwahi niabudu. Mimi kazi yangu ni kuelekeza kwa Yesu Kristo, maana Yesu Kristo ndiyo njia, kweli na uzima. Na ukimfuata Yesu Kristo, basi naye atakupeleka kwa Baba. Mwanadamu atakupeleka kwa Baba. Kwa hivyo kuna watu, namba kubwa ya watu wataenda jehanamu. Ni kwa nini? Kwa sababu wameacha kumfuata Mungu, wanafuata wanadamu. Na sababu gani? Kwa sababu wamekubali kupita kwa njia pana. Njia pana hiyo njia tu ya miujiza peke yake, ya miujiza. Sio njia kumtafuta Yesu. Maana maandiko yanasema kwamba mtafuteni Yesu Kristo, mtafuteni Mungu kwanza na hayo mengine mtaongezewa. Kwa hivyo kitu cha kwanza si miujiza, kitu cha kwanza ni kumtafuta Yesu. Kitu cha kwanza ni kujuana na Yesu. Unapojuana na Yesu basi miujiza inafuata. Ndio nakuta nambari kubwa kanisani watu wanafundisha receive. Receive, pokea, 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 power, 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 power. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, fire, fire, fire. Na wengine unakuta sasa ndio wale ambao wanakuja sasa wanawarushia maji, mnaanguka chini. Wengine wanakuja sasa wanachukua microphone sasa, hiyo microphone ndani wanapuliza ndani kwenye microphone. Kupuliza microphone, pu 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 pu, watu wanaanguka chini wote. Hiyo sio miujiza. Hizo ni sarakasi ambazo hazihusiani popote na mambo ya roho. Maana anaposema Mungu ni roho, wanaomwabudu waabudu katika roho, namaanisha kwamba jina la Yesu linatosha. Napoombea watu kanisani, naombea kwa jina la Yesu, Mungu anawaponya. Tunapofanya miujiza tunafanya kwa jina la Yesu, watu wanafunguliwa. Na mimi watu wafunguliwi kanisani peke yake, watu wanafunguliwa hata kwenye simu. Watu wakiwa Marekani, naomba na mtu anafunguliwa tu kwa simu. Naomba na mtu akiwa sehemu za France, Mungu anamtendea tu akiwa France kwa simu tu, nataja tu jina la Yesu, anapokea uponyaji. Napofanya tu jina la Yesu, maisha yake yanafunguka, kwa sababu tuliwachiwa jina moja, jina la Yesu peke yake. Tunapotaja jina, mapepo yote yanatii. So wewe ambao unanifuata kutoka popote ulipo, kwambie tu jina la Yesu linatosha. Kama una shida inakusumbua, kuna vifungo kwenyu, Kuna maagano kwenu, umeingizwa katika maagano ambayo hauelewi. Nipigie, tutaomba tu kwa jina moja, jina la Yesu. Tutaomba kupitia kwa mafuta, hatutaomba kupitia kwa chumvi, tutaomba tu kwa jina la Yesu na tofauti itaonekana. Kuna watu waliofungwa mpaka tumbo zao, na nimekuambia kuna watu mainchi tofauti ambao wana ushuhuda mwingi. Kila siku wanashuhudia, wanapigia simu wakishuhudia vile Mungu amewatendea. Wengine walikuwa wapokeangi watoto, naomba tu kwa jina la Yesu, tumbo linafunguka, anaanza kupokea watoto, anaanza kuzaa watoto. Wengi hawakuwa na hata ninapoongea sasa, nambari kubwa ya watu ambao wako nchi za kutoka nje, wengi wao ndio wanasupport ministry yangu, na mimi hata sijaambia mtu akuwe nini, sijaambia mtu akuwe pila katika ministry, lakini mtu anapomuona Mungu anasema hapa, hapa ndipo nitakaa, hapa ndipo natoa sadaka yangu, hapa ndio natoa fungu la watu kumjua Mungu na wamuone Mungu, si kufuata miujiza, si kufuata watu, si kuwa brainwashed. So wewe unanitazama mahali pale, huenda ikawa umeingizwa katika magano ya mchanga, maagano ya chumvi bila kujua, hata umekunywa anointing oil na vitu vingi ambavyo umeuziwa kanisani, lakini hujui maana yake, na badala ya maisha yako kubadilika, bado shida ni ile ile, haoni tofauti katika maisha yako. Nipigie mahali ulipo, nitakupa ushauri wangu na ushauri wa kiroho. Nitakupa zaidi ushauri wa kiroho ambao Mungu ameniwezesha. Na pia mimi ninapokushauri huwa nakupatia neno la unabii katika maisha yako, lile Mungu ameniambia kuhusu maisha yako, na ninaamini kwamba lolote ambalo nanena na nenanga ambalo limetoka kwa Mungu si wangu, na kama sina neno lako huwa sikwambii. Lakini kuwa na neno lako, Mungu akinipa neno lako huwa nakuambia. So nambari yangu ya simu ni 0722 744 672, 0722 744 672. Na usisahau kwamba tuko na foundation. Wewe ambao unataka kusupport foundation yetu, tuma donation yako kwamba tuweze kusaidia hawa watu katika slums. Hii foundation yetu inaitwa Peninah Rasugu Foundation, na hii foundation kwenye slums ambayo tunasaidia wamama pale. Hawa mama wengi wanateseka, hawana chakula, hawana nguo. So wewe uko mahali pale na unataka kuwa msaada katika hii foundation, pia nipigie simu. Unataka kuwa hata partner kwenye hii foundation, pia nipigie simu. Najua kwamba Mungu atakubariki. Mkono utoao mpeanao ndio mkono upokea. Na narudia nambari tena ya simu 0722 744 672. Shalom, shalom. Mungu awabariki.